Do you pray for your pastors?
Wewe unaombea wachungaji wako?
Do you pray for your pastors? It is very important.
Yaani ya muhimu sana.
Hallelujah. We can have our blessed seats.
Tunaweza keti katika viketi vyetu.
Today is our first of the month.
Leo ni Jumapili yetu ya kwanza ya mwezi.
It is actually the first day of the month.
Haswa ni siku ya kwanza ya mwezi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We want to trust and believe God for this month.
Tunataka kumwamini na kumtumaini Bwana kwa ajili ya mwezi huu.
We want to believe that in this month there will be a difference in our lives.
Tunataka kuamini Mungu kwamba mwezi huu kutakuwa na tofauti katika maisha yetu.
You see, you need to be speaking positive things in your life.
Wakati huku unatamka maneno ambayo ni ya baraka katika maisha yako.
You declare to yourself
Na anzia wewe mwenyewe
that this month will not be like last month.
ya kwamba mwezi huu hautakuwa kama mwezi uliopita.
This will be a different month for me.
Huu utakuwa mwezi tofauti kwangu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So I just want to share the word of God together with you.
Nataka kushiriki neno la Bwana pamoja nasi.
Open with me in the book of 1 John chapter 3.
Afungue pamoja katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ya kwanza.
This is the message for all of us this afternoon.
Huu ni ujumbe kwa ajili ya kila mmoja wetu.
This is what the Lord wants you to hear.
Hiki ndicho ambacho Bwana anataka usikie.
I believe He's going to change our hearts.
Na naamini ya kwamba kitaenda kubadilisha maisha yetu.
He's going to change our lives.
Kitaenda kubadilisha maisha yetu.
The Bible tells us in the book of 1 John chapter 3 and verse number 6.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6.
I want you to help me in reading.
Nataka tusaidiane kusoma pamoja.
Hebu tusome sisi wote. One to go. Whoever abides in him does not sin. Whoever sins has neither seen him nor known him. The next verse. Little children, let no one deceive you. Are you helping me to read? He who practices righteousness is righteous, just as he is righteous.
Is righteous, just as
Verse number 8. He who sins is of the devil, for the devil have sinned from the beginning.
is from the
For this purpose, the Son of God was made manifest, that he might destroy the works of the devil. Verse number 9, the last verse in this chapter, verse 9. Whoever has been born of God does not sin, for his seed remains in him, and he cannot sin, because he has been born of God. And may the Lord bless the reading of his word.
Bwana bariki msomaji wa neno lake.
I am also going to read the book of Romans chapter 6.
Pia nataka kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6
Romans chapter 6, verse number 12
mstari wa 12
to 14. The Bible says, therefore do not let sin reign in your mortal body, that you should obey it in its lusts.
hadi 14.
Verse number 13. And do not present your members as instruments of unrighteousness to sin, but present yourselves to God as being alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. Verse number 14. For sin shall not have dominion over you. Hallelujah. Can you say, sin will not have dominion over me?
Naweza kusema dhambi haitanitawala.
Rudia na nguvu. Bwana asifiwe. Sema, sin will not have dominion over me.
Sin will not have dominion over me.
Continue to say, for you are not under law, but under grace.
I am not under the law, but the
Hebu rudia hiyo. For I am not under law, but under grace.
for I.
Hallelujah. Can read.
Warumi 6 mstari wa 12 hadi 14, Biblia inasema hivi: basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha zake. Mstari wa 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Amen.
We are also going to read the book of 2 Peter
Pia tutasoma kitabu cha Petero wa pili sura ya pili
chapter 2, verse number 20.
mstari wa 20.
Chapter 2, verse number 20. The Bible says, for if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled in them and overcome. The latter end is worse for them, is worse for them than the beginning. Verse 21, verse number 21, for it would have been better for them not to have known the way of righteousness than having known it, to turn from the holy commandment delivered to them. Verse 22. Verse 22. But it has happened to them according to the true proverb, a dog returns to his own vomit, and a sow, having washed, to her wallowing in the mire. Amen.
Petero wa pili sura ya pili mstari wa 20 hadi 22. Biblia inasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kwa kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Father, in Jesus' name we come before you.
Baba, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako.
Thank you because of your word.
Asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you, Lord, because of the power
Asante kwa ajili ya nguvu na ufunuo ambayo iko katika neno hili.
and the revelation that is in this word. We pray, King of Glory, let this word speak to us this afternoon.
Tunaomba Bwana utukufu, wacha neno hili lizungumze nasi adhuhuri ya leo.
We pray for a change in our lives, Father, after we have heard this word.
Tunaomba kuwe na mabadiliko katika maisha yetu. Baba, baada ya kusikia neno hili, katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
As you look at our theme for the year,
Tunapoangalia mada yetu ya mwaka huu
it is knowing Christ.
ni kuhusu kumjua Kristo.
So one of the areas that we are supposed to be very careful
Baadhi ya sehemu ambayo ni moja baadhi ya zingine ambazo tunafaa kuwa makini sana katika kumjua Kristo
in knowing Christ, it is in the area of how we are supposed to deal with sin.
ni sehemu hiyo ya ni jinsi gani tunaweza kushughulikia dhambi.
It is not only reading the scriptures that we are going to know Christ.
Si kusoma maandiko tu ya kwamba kupitia hiyo hati tutamjua Kristo.
It is not only prayers that we are going to know Christ.
Si kupitia maombi tu ati ndivyo tutakavyomjua Kristo.
But when you go back to the book of 1 John chapter 3 verse 6,
Au ukirudi katika kitabu cha Petero wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6.
John 3:6, John is saying, no one who lives in him keeps on sinning. No one who continues to sin has either seen him or known him.
Yohana anasema ya kwamba Kila aliye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
If you continue sinning,
Ukiendelea kutenda dhambi, hujamuona, hujamjua,
you have not seen him. You have not known him. You have not encountered him.
hujakutana naye.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So, today I want to speak on a subject that I have entitled
Leo nataka kuzungumza juu ya ujumbe ambao nimeupatia kichwa hiki:
Continuous Sin.
kuendelea kwa dhambi.
Continuous sin.
Kuendelea kwa dhambi.
When you look at the book of 1 John chapter 3,
Ukiangalia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3,
John is explaining to us some few things.
Yohana anatuelezea mambo machache.
So we are going to start by looking what is continuous sin.
Tunaanza kwa kuangalia ni nini haswa hii kuendelea katika dhambi.
What is continuous sin?
Ni kitu gani haswa hiki ambacho tunakiita kuendelea katika dhambi?
Continuous sin is repeated, consistent practice of a specific sin that has become deeply ingrained pattern,
Katika hali hiyo ya kuendelea katika dhambi, tunaielezea tukisema ya kwamba ni tabia ya kuendelea kufanya jambo moja katika kuendelea hadi jambo lile limeumbika ndani yetu, limekuwa kama kitu ambacho ni cha kufuatilia unapofanya kitu chochote.
often persisting despite remorse.
Sorry.
Often persisting despite remorse.
Jambo ambalo ni dhambi ama jambo ambalo ni mbaya linaendelea kutendwa hata pasipokuwa na kujali.
It is repeated, consistent practice of a specific sin that has become deeply ingrained in a person, often persisting despite remorse.
Yani jambo ambalo liko kinyume, ambalo halikubaliwi na Mungu na limetendwa katika kurudiwa hadi limefika mahali kwamba limekuwa kama kitu cha kuangaliwa, kitu ambacho ni cha kufuatiliwa wakati kitu chochote kinatendwa.
Even if you know this is sin, you are not remorseful.
Hata kama unajua hiyo ni dhambi, hauko katika hali ya kutubu ama kuacha.
You are not remorseful.
Haufiki mahali pa kuwa unatubu.
You don't want to stop sinning
Hautaki kuacha kutenda hiyo dhambi
because there is pleasure.
kwa sababu kuna hali ya kuifurahia.
You want to continue doing that.
Unataka kuendelea kufanya vile, unataka kuendelea kuitenda ile dhambi.
You want to continue sinning. This sin weakens the spiritual capacity of a believer.
Hii dhambi inafanya kuwa uwezo wa Mkristo unakuwa na udhaifu.
It is going to weaken. It is going to weaken your capacity.
Inaenda kufanya uwezo wako kama Mkristo kuwa dhaifu.
You can even take some times, you can take some times
Hata wakati mwingine unaweza kuchukua muda
and decide that you are going to grow spiritually.
na useme kwamba sasa naenda kukua kiroho.
You want to pray, probably you want to fast, you want even to study the Word of God more carefully.
Unataka kuomba, ama labda unataka kufunga, ama unataka kusimama katika neno la Mungu kwa kuwa makini sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
What this sin is going to do in your life, every time you want to make a step spiritually, this sin weakens your spiritual capacity.
Kile ambacho dhambi hii itatenda maishani mwako, kila wakati unapotaka kufanya hatua ya kiroho, hii dhambi inafanya uwezo wako wa kiroho kuwa dhaifu, inakulazimisha kurudi chini.
It causes you to go down. Instead of you going up, you go down.
Badala ya wewe kwenda juu, unarudi chini,
Or maybe you are stagnant.
ama unabaki mahali pamoja.
You have committed yourself there.
Umejiweka katika maombi,
You have even done more than how you are doing it.
umefanya zaidi ya vile huwa unafanya, lakini bado hakuna mabadiliko yoyote.
But still, there is nothing that is changing. What is the problem?
Shida ni nini?
If there is a continuous sin, it is going to weaken your spiritual capacity.
Kama kuna dhambi inaendelea kutendwa, itaenda kufanya dhaifu uwezo wako wa kiroho.
You will not rise.
Huwezi kuinuka, utakuwa unaenda chini.
You will be going down. Even if you pray and you want to do things, you want to serve the Lord more than how you have not served him.
Hata ukiomba ama unataka kufanya jambo hili, unataka kumtumikia zaidi ya vile umemtumikia,
This sin is going to weaken you.
hii dhambi itakufanya uwe dhaifu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is that bad.
Ni mbaya kiwango hicho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we need to stop it.
Kwa hiyo tunafaa kuiwacha.
It gives the devil power to manipulate you.
Inampatia shetani nguvu ya kukufanya, ya kukudhalilisha.
You open a place for the devil to come
Unafungua mwanya kwa ajili ya shetani kuja
and brings manipulation in your life.
na aje akaweze kukutumia vibaya.
Sometimes you will reach to a place you will even want to give up because you have prayed for a long time.
Wakati mwingine unafika mahali utataka hata kukata tamaa kwa sababu umeomba kwa muda mrefu,
But still there is something that you are holding on.
lakini kuna kitu bado unashikamana nacho.
You have not given yourself fully to Jesus.
Hujajipeana kikamilifu kwa Yesu.
You have given him a half of you.
Umejipeana nusu kwake,
But there is still something that you are holding on.
lakini kuna bado kitu unashikilia.
A story is given of a certain soldier.
Hadithi ilisemekana hivi ya askari fulani
He had just done his wedding,
alikuwa amefunga harusi yake,
and after the wedding, he was called on duty.
na baada ya harusi aliitwa kazini
And his superiors
na mkubwa wake
told him that you are needed immediately
wakamwambia unahitajika haraka kwa sababu ya kazi.
for duty. And so the soldier
Na kwa sababu hiyo huyu mwanajeshi
didn't even enjoy his honeymoon with the wife.
hakufurahia hata wakati wake ule wa kuwa na mke wake,
So the soldier went to work,
ikabidi aende kazini.
and so they were supposed to be sent for battle.
Ikawa kwamba wanatumwa kwenda vitani, na wanapotumwa vitani
When they were sent for battle, some of his troops
baadhi ya wengine wao waliuawa.
were killed, but there were those who were spared.
Kuna wale ambao walibakishwa.
He was one of those who were spared.
Alikuwa miongoni mwa wale ambao
But they were taken in another nation
lakini wakapelekwa taifa lingine,
and taken into a prison.
wakapelekwa gerezani,
For they spent 1 year there,
wakakaa pale mwaka mmoja na mwaka mwingine pia.
another year there. But one day, his nation kind of agreed with the other nation.
Lakini siku moja taifa lake likakubaliana na lile taifa lingine, kisha wakaachiliwa.
And so they were released. Coming back, when he was coming back, he was very happy.
Akiwa aliporudi, alipokuwa akirudi, alikuwa amefurahia sana.
When he was still in prison,
Kwa wakati alikuwa bado ako gerezani,
he was always thinking about his wife.
alikuwa anafikiria tu kuhusu mke wake.
How is my wife doing?
Anafikiria mke wangu anaendeleaje.
I never communicated with her.
Sorry,
I never communicated with her.
sikuwa nimezungumza naye, sikuzungumza naye,
I never talked with her. She doesn't know what happened.
hajui kilichoendelea.
I was arrested, taken in the prison, and maybe she thinks that I'm dead.
Nilishikwa nikapelekwa gerezani, na anafikiria labda nimekufa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so when the soldier was in prison,
Kwa hiyo askari huyu mwanajeshi alipokuwa gerezani
he was always thinking about the wife.
alikuwa tu bado anafikiria tu kuhusu mke wake.
So the time when he was released, it was a dream come true.
Kwa hiyo wakati aliachiliwa ilikuwa ni ndoto imetimia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He was ready.
Alikuwa tayari, alikuwa amefurahia sana.
He was very happy. And now he wanted to go and see the wife.
Sasa alikuwa anataka kwenda kumuona mke wake.
As he reached to a place where they had built their house, he saw the house from far, and he knew the wife was there.
Akafika mahali ambapo alikuwa amejenga nyumba yao, akaona nyumba kwa mbali na akaona mke wake pale, akaenda
So he went, reached to his house.
akafika nyumbani kwake.
As he was knocking the gate, he was knocking the gate.
Alipokuwa akibisha katika lango la nyumba, alipokuwa anabisha pale kwenye lango,
He knocked the first time. He knocked the first time.
akabisha mara ya kwanza,
He knocked the second time.
akabisha pia mara ya pili.
The second time, the wife came.
Mara ya pili mke wake akatoka.
And so when the wife came,
Kwa hiyo mke wake alipokuja,
the soldier could hear the wife coming.
alisikia mke wake akija,
And he could not just, he could, he was just imagining that now he's going to meet the wife again.
alikuwa tu anafikiria. Sasa anafikiria atakutana na mke wake.
He was very, very happy.
Alikuwa na furaha sana.
But when the wife opened the gate,
Lakini mke wake alipofungua lile lango,
the husband wanted to hug her.
ya mume wake alitaka kumkumbatia.
He was very happy.
Alikuwa na furaha sana.
And he told the wife, I am back.
Aliambia mke wake, nimerudi, nimerudi.
I am back. But the wife's countenance changed.
Lakini uso wa mke wake ulibadilika, kwa sababu
Because for those years when he was in prison,
kwa hiyo miaka amekuwa gerezani,
the wife took another husband.
mke wake alichukua mume mwingine, na huyo mume wake mwingine alikuwa ndani ya nyumba.
And the husband was in the house. So the countenance of the of this wife changed.
Kwa hiyo sura ya uso huyu mama ulibadilika.
But the soldier was very happy.
Lakini askari alikuwa amefurahia sana.
When he saw the countenance of the wife change,
Alipoona uso wa mke wake umebadilika,
he didn't need to be told what is happening.
hakuhitaji kuambiwa nini kinaendelea.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So, the moral of this story,
Kwa hivyo somo la hadithi hii,
that when we came to the Lord, when you came to the Lord as your Lord and Savior,
ulipokuja kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, ulimpokea.
you received him. There are those people, they didn't come fully before the Lord.
Kuna wale watu hawakuja kikamilifu, waliacha vitu vingine, waliacha dhambi zingine.
They left some things. They left some sins. Praise the name of the Lord.
Amen.
And they told God, I cannot give you the whole me.
Na wakamwambia Mungu,
I cannot give you the whole me.
siwezi jipeana kwako kikamilifu.
There are still some things that I cannot surrender before you.
Kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuviachilia kwako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is a husband that is still in your heart, hidden in your heart.
Kuna mume ambaye ako ndani ya moyo wako, amefichwa moyoni mwako.
There is a secret sin that is still in your heart.
Kuna dhambi ya siri ambayo iko bado moyoni mwako, imefichika moyoni mwako.
It is hidden in your heart. You don't want to surrender fully before Jesus.
Hautaki kujitoa kikamilifu kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Maybe it is gossiping.
Labda ni masengenyo, ni kusengenya.
It is gossiping. You are a backbiter.
Wewe ni mtu wa kusengenya watu.
You are a bitter person.
Wewe ni mtu uko na uchungu.
You didn't commit your bitterness before the Lord so that he may heal your heart, so that he may help you, so that you may be delivered.
Hukupeleka uchungu wako kwa Mungu. Sa ili aponye moyo wako, ili akusaidie, ili ukombolewe.
Maybe it is pornography.
Labda unaona video za ngono.
Maybe it is masturbation.
Labda niyo hali ya kuwa na punyeto.
Maybe it is all those evil things. Some it is fornication.
Kwa sababu ni mambo maovu.
Some it is fornication.
Wengine ni uzinzi.
Some they are into drunkenness.
Wengine wako katika ulevi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They are into drunkenness.
Kuna wengine wameingia katika ulevi.
Some they are still in marijuana.
Wengine bado wanatumia bangi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They don't know how to come out.
Na haujui vile utatoka pale.
They like this woman,
Uko kama yule mwanamke
she was impatient.
alikuwa hana uvumilivu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
She didn't even know what happened to the husband.
Hata hakujua kile kilichomtendekea mume wake.
Hallelujah.
Amen.
The countenance of this wife was not okay.
Sura ya mke wake haikuwa sawa na mume wake, na akaelewa na hiyo hali.
And the husband understood the situation. I don't know how Jesus is looking at you.
Sijui vile Yesu anakuangalia.
When he looks at you right now, have you fully surrendered to him?
Akikuangalia sasa hivi, je, umejitoa kikamilifu kwake?
Is there still a part of you that you are still holding?
Kuna sehemu yoyote ya maisha yako bado unashikilia?
You saying that I cannot give him the full me.
Unasema kwamba sitajitolea kikamilifu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jesus wants him to surrender. Jesus wants you to surrender everything to him.
Yesu anataka ujitoe, utoe kila kitu kwake.
He is going to help you today.
Ataenda kukusaidia leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. There are few things to learn about continuous sin.
Kuna mambo tunajifunza kuhusu kuendelea katika dhambi.
Few things that we need to learn.
Mambo machache ambayo tunafaa tujifundishe.
And one
Ya kwanza
is that this sin, it is repeated and cause many people to be in bondage.
ni kwamba dhambi hii inarudiwa tena na tena, inasababisha watu kuwa katika vifungo.
You can agree with me. You can agree with me.
Unaweza kubaliana nami?
There are many people that want to stop. They want to stop sinning.
Kuna watu wengi wanataka kuacha kutenda dhambi,
But it is very hard.
lakini ni ngumu.
It is very hard.
Ni ngumu.
They are in addiction.
Wako katika ile hali ya uzoefu.
That is what is called a continuous sin.
Hiyo ndio inaitwa dhambi inayoendelea.
It is an addiction.
Ni hali ya uzoefu mbaya.
It is an appetite.
Ni tamaa
It is built inside of a person.
imejengwa ndani ya mtu.
And for that person to stop,
Na ili huyu mtu awache,
he have to encounter Jesus.
lazima akutane na Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That yoke have to be broken.
Hivyo ndivyo inaweza kuvunjika
And he is going to be delivered.
na utaenda kukombolewa.
I am here to tell you, one of the things that we learn
Niko hapa kukuambia moja ya vitu ambavyo tunajifundisha
in this sin, a continuous sin, there is repetition, There is repetition.
katika hii dhambi ambayo ni ya kuendelea, Kuna kurudia,
There is bondage.
kuna kifungo.
The person is bound.
Mtu huyo amefungwa.
Given a story of my uncle many times here.
Nimekuwa nikishiriki hadithi ya mjomba wangu mara nyingi hapa.
And I'm going to share again that when my uncle was a drunkard.
Nitaenda kushiriki tena. Mjomba wangu alikuwa ni mtu mlevi.
He was a drunkard.
Alikuwa mtu mlevi sana.
He was deep into drunkenness.
Alikuwa ndani katika ulevi.
And there was nobody, not even his parents, that could tell him anything.
Na hakuna mtu angemwambia chochote, hata wazazi wake.
And he wanted to stop.
Na alitaka kuacha.
Times he's smoking a cigarette,
Wakati mwingine anavuta sigara, ananiambia, wewe Njung'e, usiwahi kujaribu hii.
and you tell me, "Njung'e, never do this. Never smoke a cigarette.
Usiwahi kuvuta sigara.
I am not smoking because I love it.
Sivuti kwa sababu naipenda.
It is an addiction.
Ni jambo ambalo limenishika.
I cannot stop it.
Siwezi kuacha.
I am not drinking because I want it."
Sinywi pombe juu napenda.
Praise the name of the Lord. It is an addiction.
Amen. Ni tabia ya uzoefu.
He wanted to stop, but he could not stop.
Alitaka kuacha lakini hangeweza.
Hallelujah. It is a bondage.
Amen. Hiki ni kifungo.
It is a bondage.
Hiki ni kifungo.
He could take me to a hotel
Angenipeleka hotelini, yeye anaenda
and he'll go to a club. In the morning, in the morning, he's going to a club.
kwa club asubuhi kabisa. Anaenda kwa bar.
He have not even taken any breakfast.
Hajakula hata kiamsha kinywa.
The wine is his breakfast.
Hiyo kinywaji pombe ndio kiamsha kinywa chake.
Hallelujah. It is many people are in bondage.
Watu wengi wako katika vifungo.
There is no a good sin. There is no a good sin.
Hakuna mbegu mzuri.
There is a good sin.
Hakuna dhambi iliyo mzuri.
There is no a better sin.
Hakuna dhambi ambayo iko afadhali.
Hallelujah. You see, there's those people who will say, I am better off because I'm not a drunkard.
Amen. Kuna watu wanasema mimi niko afadhali kwa sababu mimi si mlevi.
But if you are in a sin,
Lakini kama uko katika dhambi,
it is that sin is causing your life to lag behind.
hiyo dhambi inasababisha maisha yako irudi nyuma.
So today, I want to believe God that is going to set his people free in the name of Jesus.
Kwa hivyo leo nataka kumwamini Mungu ya kwamba atawaweka watu wake huru katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Another thing that we learn about the continuous sin,
Jambo lingine tunajifunza kuhusu dhambi ya kuendelea
it is that unchallenged nature
ni ile hali ya kwamba hakuna, ni ile hali iko ndani ya mwanadamu kwamba haitaki kupewa changamoto.
inside of a man. You see, the day you will decide to challenge it, the day you will decide to challenge that nature,
Ile siku utaamua kuipatia changamoto, siku ile utaamua kukabiliana na itavunjika.
it is going to be broken. Hallelujah.
Amen.
You remember what Isaac told his son Esau
Unakumbuka kile ambacho Isaka aliambia mtoto wake Esau wakati alipokuwa anahitaji zile baraka?
when he missed the blessing? He told him, the day you will get tired of being in this yoke, you are going to break yourself.
Alimwambia, siku utachoka kuwa katika kifungo hiki, utaenda kuivunja wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
The power to break the yokes is always there.
Nguvu ya kuvunja nira huwa iko siku zote.
You can break any yoke in your life.
Unaweza kuvunja nira yoyote maishani mwako.
The power is always there. People want to put away continuous sin through their strength.
Watu wanataka kuachana na dhambi ya kuendelea kupitia nguvu zao.
It is not by your strength that you are going to do it.
Si kwa nguvu zako unaweza kuacha.
You cannot do it by your strength.
Hauwezi kwa nguvu zako.
When you read the book of Philippians chapter 2, from verse number 1, you understand that Paul was teaching them.
Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia mstari wa kwanza, utaelewa kwamba Paulo alikuwa anawafundisha.
He was teaching the church of Philippi that it is not by your strength.
Alikuwa anafundisha kanisa la Wafilipi kwamba si kwa nguvu zao.
Verse 1 to 6, he's teaching them that it is not by your strength.
Mstari wa kwanza hadi wa 6
You are not born again because of your good works.
aliwafundisha kwamba si kwa nguvu zao. Hamjazaliwa mara ya pili kwa sababu ya kazi zako njema.
It is Jesus who is going to help you.
Ni Yesu atakayekusaidia.
We have seen even evil, most evil men
Tumeona hata watu waovu kabisa wakimjia Kristo.
coming to the Lord. Paul was one of them.
Paulo alikuwa mmoja wao.
When Paul was living an evil life, how many addictions did he have?
Paulo alikuwa anaishi maisha maovu. Alikuwa na dhambi ya kuendelea kiasi gani?
Many addictions.
Many addictions.
Alikuwa na nyingi,
But he was set free.
lakini aliwekwa huru, alipewa uhuru.
He was given freedom. This is what we are talking about. You are going to receive freedom in the name of Jesus.
Hiki ndicho tunazungumzia. Utapokea uhuru katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Let me tell you something.
Amen. Wacha niwaambie kitu.
If there is something that will take many people to hell,
Kama kuna kitu kitapeleka watu wengi jehanamu,
it is this that we are talking about today.
ni hiki kitu tunaozungumzia leo.
A continuous sin, an addiction, an addiction.
Dhambi ya kuendelea, uzoefu.
It is an addiction.
Ni kitu ambacho kimekuwa kama uzoefu.
Some of us, there is nobody that knows that you have an addiction.
Hakuna mtu ajuae ya kwamba uko na tabia ya uzoefu.
This is between you, God, and the devil.
Hii sasa ni kati ya wewe, Mungu na shetani.
It is a secret sin.
Ni dhambi ya siri, umeificha, hakuna mtu anayejua.
You have hidden it. Nobody that knows. But today, I want to us to talk to God.
Lakini leo nataka nikuambie,
In that secret, you will tell the Lord, Father, I'm here before you.
katika siri utamwambia Bwana, Baba, niko mbele zako, nisaidie kutoka katika hii hali.
Help me to come out of this situation. The next thing that we are learning in continuous sin
Jambo linalofuatia ambalo tunajifunza kuhusu kuendelea katika dhambi,
is that there is a difference between
kuna tofauti kati
stumbling and continuous sin.
tuna tofauti kati ya kujikwaa,
There is a difference between stumbling.
kuna tofauti kati ya kujikwaa.
You see, when you hear somebody have stumbled,
Ukisikia mtu amejikwaa,
that is not a continuous sin.
hiyo si dhambi ya kuendelea, hiyo si jambo la uzoefu.
It is not an addiction. Maybe he entered in that sin for the first time.
Labda ameingia kwa hiyo dhambi kwa mara ya kwanza,
That is what is called stumbling.
hiyo ndio inaitwa kujikwaa, na hii ndio dhambi
And this is the sin that always and every time we are supposed to repent before the Lord.
na ambayo tunafaa kuitubu mbele za Bwana kila wakati.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But a continuous sin
Lakini dhambi ya kuendelea
is a disobedience.
ni dhambi inayotokana na kutokutii,
It is a disobedience before the Lord.
ni kutokutii mbele za Bwana, kwa sababu unajua kile unafanya, unajua dhambi yako, unaingia kwa hiyo dhambi leo, unaingia kwa hiyo dhambi kesho.
Because you know what you are doing. You know you are sinning. You enter into it today. You enter into it tomorrow. It is a disobedience before God.
Ni kutokutii mbele za Mungu.
When you stumble before the Lord, He is going to forgive you.
Kisha unajikwaa, unasimama mbele za Mungu, unafikiria atakusamea,
But when you do a continuous sin, you are disobeying God, and the presence of God will not be upon you.
lakini ukitenda dhambi ya kuendelea, wewe unamtii Mungu na neema ya Mungu haitakuwa juu yako, rehema za Mungu haziko juu yako.
The presence of God will not be with you. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The presence of God will not be with you.
Uwepo wa Mungu hautakuwa pamoja nawe.
A continuous sin is a disobedience before God.
Dhambi ya kuendelea ni kutokutii.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we need to ask the Lord, help us.
Kwa hiyo tunafaa tumuulize Bwana tusaidie,
Help us to come out of this situation.
tusaidie kutoka katika hii hali.
Because of time, the last one,
Kwa sababu ya muda,
the last part,
sehemu ya mwisho
I want us to look how to overcome continuous sin.
nataka tuangalie jinsi ya kuishinda ama kuishinda dhambi hii ya kuendelea.
And number one is by breaking free.
Namna ya kwanza ya kuishinda dhambi ya kuendelea ni katika kufunguliwa ama kuwekwa huru kupitia damu ya Yesu na Roho wa Mungu.
You break it by the blood of Jesus, by the Spirit of God. You rely on the Holy Spirit
Unamtegemea Roho Mtakatifu ili aivunje, si kwa nguvu zako.
to break it, not by your own strength. Number two,
Njia ya
to break a continuous sin,
pili ya kuivunja dhambi ya kuendelea,
you make a radical change.
unafanya mabadiliko ghafla ambayo unayafanya kabisa kikamilifu.
You make a radical change to change the circumstances,
Unafanya mabadiliko yaliyo ya sahihi, kubadilisha hali,
to change the circumstances that triggers that sin.
kubadilisha hiyo hali ambayo husababisha hiyo dhambi ama huivutia ile dhambi.
An example, let me repeat again.
Mfano,
You make a radical change
unafanya maamuzi ambayo ni ya ghafla na ya kipekee
of changing the circumstances that triggers that sin.
ya kubadilisha hali ambazo huvutia hiyo dhambi.
There are people right now, they want to come out of that sin, but they have a bad company.
Kuna watu sasa hivi hawatatoka kwa ile dhambi, lakini wako na marafiki wabaya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are people who want to break from, they want to break from sins like masturbation and pornography, but they are still watching dirty content.
Kuna watu ambao wanataka kutoka katika dhambi ya kuangalia video za ngono na vitu kama hivyo, lakini bado watakuwa wanaangalia hizo video za aina hiyo katika runinga zetu, kwenye simu zetu.
In our TVs, in our TVs, in our phones. We need a lot of change.
Tunahitaji mabadiliko.
If you are not going to make a radical decision,
Kama hutafanya uamuzi wa kikamilifu, lazima ufanye
you have to make a radical decision. Change the circumstances.
uamuzi ulio kikamilifu kubadilisha hali.
Change the circumstances that are bringing or triggering that sin to happen.
Badilisha hali ambazo zinaleta, ambazo zinavutia hiyo dhambi ili itendeke.
You have to make a radical decision.
Lazima ufanye maamuzi ya aina hiyo.
Hallelujah.
Amen.
So it is only the Lord that can help us.
Kwa hiyo ni Bwana peke yake anaweza kutusaidia.
We are going to bow our heads before God. Wherever you are, I'd like you to talk to God.
Tunaenda kuinamisha vichwa vyetu tukaweze kuzungumza na Mungu.
The difference between believer
Tofauti kati ya muumini
and unbeliever is that
na yule asiyeamini.
believers struggle against sin.
Waumini
They struggle against,
wanang'ang'ana kinyume na dhambi.
but for us, if we desire
Wale wasioamini wanang'ang'ana kinyume na dhambi. Lakini kwetu sisi
to stop a certain sin,
tukitaka kuacha dhambi fulani, basi kuna neema ya kutusaidia.
there is grace to help us. Hallelujah.
Amen.
Unbelievers will struggle to stop.
Wenye hawaamini watang'ang'ana kuacha,
For you, you have been given grace to stop.
lakini kwako wewe umepewa neema ili uache.
There is a very big difference.
Kuna tofauti kubwa.
Let's go before the Lord.
Tuende mbele za Bwana.
That grace that can help you this morning, this evening.
Hiyo neema ambayo inaweza kukusaidia mchana wa leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That grace to help you. Can you talk to God and tell the Lord?
Hiyo neema ili kusaidie. Zungumza na Mungu, mwambie.
Just talk to God. Just talk to God in a secret manner.
Zungumza na Mungu katika hali ya siri.
You know it.
Wewe unajua.
You know what I'm talking about.
Unajua kile ninachozungumzia.
You know that secret sin.
Unajua ile dhambi ya siri.
You know those secular movies that you listen to.
Unajua, unasikiza, unaangalia vile vipindi ambavyo si vya ulimwengu.
You know those secular songs that you listen to
Unajua zile nyimbo ambazo ni za ulimwengu wewe unasikiliza, ambazo zinakufanya uwe umebaki umefungwa, zinakusababisha ubaki umefungwa.
that are causing you to be bound. They are causing you to be bound. You can set yourself loose.
Unaweza jiweka huru.
You don't have to be in the house of the Lord for all these years and go to hell.
Hauhitaji kuwa nyumbani mwa Bwana miaka yote na uende jehanamu.
There is no need. There is no need for that.
Hakuna haja kwa hiyo.
If it is gossiping, tell the Lord, I am unable.
Kama mwambie Bwana nimeshindwa, mwambie Bwana akusaidie.
Tell the Lord to help you. Can you go before the Lord? Just go before the Lord.
Tunaweza kwenda mbele za Bwana.
Lord, we come before you, King of Glory. Only you that, Lord, knows our hearts. You know our minds. You know the deep things that are hidden in our hearts that are not godly, things that are going to cause men to go to hell. Father, we pray, Jehovah God, that continuous sin, that habit, the Lord Jehovah God, many people, they are unable to come out of it. It's only you that, Lord Jehovah, that can help us. It's only you, King of Glory, that can manifest in every situation, O God, and help us, O Jehovah God. We pray, King of Glory, those that want to come out, may you break the yokes. May you break the yokes. May you break the yokes. May you break the yokes of sin. May you break the yokes of sin in the name of Jesus. Lord, if we want to know you, we must put away continuous sin. We must put away continuous sin in the name of Jesus Christ of Nazareth. Help your people, King of Glory. Give them grace, O Jehovah God. Enable them today in the mighty name of Jesus. We pray, believing and trusting. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. See, I know this is one of the messages that rarely preached, lakini This is what the Lord wants us to hear. Bwana asifiwe sana.
Najua kwamba huu si mmoja wa ujumbe ambazo zinahubiriwa sana, lakini hiki ndicho ambacho Bwana anataka tusikie.
We must put away sin. We must put away sin.
Lazima tuweke dhambi kando.
Hallelujah.
Amen.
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 So God bless you so much.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Anytime that you find yourself, you see this is an appetite. An addiction is an appetite.
Unajua hali ya uzoefu ni kama tamaa.
When you find yourself, that appetite is coming.
Unapojihisi kwamba hiyo tamaa inaanza kuinuka ndani yako, hiyo tamaa ya dhambi,
An appetite of sin. Commit yourself
jitoe
in the scriptures.
katika maandiko.
Some of these scriptures that we have just read, they are very powerful scriptures.
Baadhi ya haya maandiko ambayo tumesoma ni maandiko ya nguvu sana
When you want to win the devil,
unapotaka kumshinda shetani.
praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You speak the book of 1 John chapter 3, verse 6.
Unasoma hiyo kitabu ya waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 6.
Go and memorize these verses. Go and memorize these verses.
Enda ukariri hivi vifungu, vikariri.
Memorize them. When the devil is bringing that thought, remind him the scriptures.
Shetani anapoleta hilo wazo, mkumbushe maandiko.
If you are in a position to pray,
Kama uko katika nafasi unaweza omba,
start rebuking any kind of temptation and any kind of sin that want to subject you.
anza kukemea kila aina ya majaribu ambayo inataka kukushika na kukuweka.
Praise the name of the Lord. If you are in a position to pray, and if you can pray in tongues, that is the best time to pray in tongues.
Amen. Kama uko katika nafasi waweza kuomba. Kama unaweza kuomba kwa ndimi, ndio maana ni ya muhimu kuomba kwa ndimi.
Are we together?
Amen.
I'm just giving you some of the weapons because
Na kuwapatia moja ya zana za vita,
the devil is not going to leave you. He is continue to bring temptations.
kwa sababu shetani hata kuacha endelee kuleta majaribu.
Remind him the scriptures.
Mkumbushe maandiko.
You can pray in tongues.
Unaweza omba na uombe kwa ndimi, na nakuambia ukweli,
And I'm telling you the truth. In a very short time, you will continue with your normal life.
kwa muda mfupi utaendelea na maisha yako ya kawaida.
God bless you so much.
Mungu.
Hebu tumpatie makofi mazuri for the word that he has given. God bless you, servant of God.